Zaidi ya nyuzi 30 ni kiwango ambacho bila shaka wengi wanashindwa kustahimili, na ndiposa tunaye daktari hapa kwenye studio atushauri jinsi ya kustahimili kiwango cha hewa cha sasa ambacho ni joto lisilo la kawaida kama tulivyokuwa tumesema. Daktari Emmanuel, tumezungumzia swala la mafuta ambayo tunafaa kujipaka, kwa kimombo ni sunscreen. Ni nani anafaa kujipaka sunscreen, kutoka umri upi, na ni nani hafai kujipaka?
So kwa ujumla ni vyema kujipaka sunscreen, eh? So kwa wale watu wenye wanajua watakuwa katika ile miale ya jua, wale watu wenye wanajua wanafanya kazi pale nje, ni vyema sana wakuwe na wajaribu kutafuta yale mafuta waweze kujipaka, itawasaidia pakubwa. So kwa mambo ya umri, mafuta ya sunscreen itasaidia sana umri kwa watoto wa kutoka miaka 5 kwenda mbele. Wale tunajua kabisa watakuwa kule nje, watakuwa wanacheza kule nje, na wale watu wenye tunajua tena pia watakuwa wanafanya mambo zao pale nje. So kutoka miaka 5 kwenda mbele ni vizuri kumpaka yule mtoto ile mafuta ya, ni vizuri sana.
Kuna yule mwananchi ambaye kwa kweli tunajua bei ya haya mafuta, lakini hana uwezo, atumie nini?
So njia mbadala na ambayo ni njia ambayo ni rahisi na ni rahisi ni kuepuka tu, kuepuka kwenda kwa, kama unahitaji kabisa kukua pale kwenye jua, tafuta kile kihema cha kuweka cha kuanika ambapo itakusaidia kufanya nini, kupunguza yale miale za jua. Kwa sababu tunajua ingawaje kuna ile joto kinapita kama mawimbi, kuna ile miale ya jua. Ile miale ya jua inaongeza yale makali ya ile joto ambayo inapita kama mawimbi. So ukikuwa pale mahali wameweka hema, kitakusaidia sana.
Kuna kutokana na joto unapata kwamba ngozi imeathirika, kuna rashes.
Aha.
Wakati unapomuona mtoto wako ana hali kama hiyo, unafaa kumfanya nini ama ni kumkimbiza hospitalini mara moja?
Ukiona mtoto ameanza kuchipuka ngozi wa mwili, huyo ni mtoto ambaye amekosa maji kabisa. Huyo ni mtoto ambaye amekaa kwa jua kwa muda mrefu. Eh? Huyo mtoto ni vyema sana kumpeleka hospitalini aende akaonekane, kwa sababu kumbuka, dehydration kwa watoto ni jambo la hatari, ni jambo ambayo ni kitu inatiliwa mkazo sana hospitalini. Watoto wakipoteza maji kwa mingi kwa mwili, kinawapatia kile wanapoteza ile electrolytes ambazo zinawasaidia sana. So mtoto akipata kile dehydration ni jambo la dharura. Unaona mdomo wake umekauka, umekauka.
Umekauka.
Hiyo ni jambo la dharura. Hata ukimchuna ngozi, wakati unaangalia ngozi yake, unaona ngozi yake inarudi polepole. Hiyo ni jambo la dharura sana kwa mtoto wako. Ni vizuri mpeleke kwa mkaguzi wa afya akapate kuonekana na asaidiwe kuongeza zile apatiwe kuongezwa ile maji ambayo amepoteza. Ni vizuri sana.
Wewe ni daktari wa binadamu, lakini kuna swali nitakuuliza iwapo unaweza kujibu ni sawa. Tumezungumzia jinsi binadamu wanavyoathiriwa na hili jua. Kwa wanyama nao hali ikoje? Tuwape maji mengi, tuwape vyakula ambavyo kama ni nyasi ambayo haijakauka?
So kwa wale wakulima ambao wanafanya kazi yao kule mashambani, wanyama pia wanaathirika pakubwa. Kumbuka wanyama wana ile animal fats. Ngozi yao imetengenezwa, kukuwe na kijoto, kukuwe na kibaridi kinaweza moderate ile temperature, lakini kwa sababu kuna hiki kijoto wanaathirika pakubwa. Kukuwe na maji, zile eneo za maji, maji yasikuwe yanakosa. Ile eneo ya maji, mnyama asiachwe nyumbani amekula vizuri, ameshiba, alafu hakuna maji ya kunywa, kwa sababu saizi atakuwa anakunywa maji kwa wingi. Ile maji itamsaidia kupunguza ile joto kwa mwili.
Kutokana na jinsi hali ilivyo ya sasa, joto liko juu sana, hata unapotamani kunywa maji, unatamani maji yaliyo baridi. Hata pia kwa watoto unapata kwamba yeye anatamani yale yaliyo baridi, hataki yale yaliyo hata na joto kidogo. Hali hii labda kunywa maji mengi yaliyo baridi sana itatuletea matatizo ya koo.
Kuna ile hatihati, siwezi kukuambia kwa uhakika kwamba itakuletea kile kinategemea na kile kiwango cha ubaridi kwa huo maji. Ukikula zile ice, maji yenye imekuwa baridi kabisa kabisa mpaka imekuwa jiwe, hiyo ukikula kwa wingi, ile wingi ndio inaweza kuletea.
Lakini hizo ndizo wanazohitaji. Hizo ndizo wanataka hata sana.
So ni vyema kama ni maji yamepunguka ile temperature isikuwe ile ice, ile imekuwa mawe, ikuwe tu maji iko kama seme degrees kama seme 15 12 pale,
Haya.
isikuwe ice.
Mwelekezi wangu ananiuliza tuoge na maji baridi ama tupashe maji. Hata sio kwa watoto, kwetu sisi itatuathiri kwa sababu hata kuna maneno ambayo yalikuwa yanasambaa mtandaoni, watu wakitoa ushauri jinsi wananchi wanavyoweza kukabiliana na hali hii, na moja ya yale maelezo ambayo yalikuwa yametolewa ni kwamba watu hasa nyakati za usiku watu watumie maji baridi kuoga, itaweza kusaidia kukabiliana na haya makali.
Ni kweli. Kumbuka joto kinatumia inabadilisha, tuseme kama ni convention. Kukikuwa na maji baridi yakipita kwa ngozi yako itakusaidia kuvuta ule ujoto ndani ya mwili wako. Ndio maana ukioga na maji baridi saizi unasikia mwili uko sawa, unasikia.
Haitaleta mshtuko, haitaleta shock.
Haiwezi.
Haya, wakati hiki kipindi kikimalizika kutakuwa na mvua ya vuli, wakati sasa kutakuwa na kuna baridi. Hali hii itaathiri vipi afya kustahimili kutoka kwa joto na sasa kuingia kwa baridi? Tuyatarajia yapi? Na nyinyi kama wataalamu wa afya mnatarajia hali hata pia wagonjwa ambao watakuwa sasa watafika hospitalini watakuwa wengi wana dalili zipi ama wana ishara zipi?
Kwa ile hali ya mabadiliko ya, so kutakuwa na ongezeko kwa sababu mvua ya vuli ikikuja kutakuwa na ile ongezeko ya malaria kwa zile sehemu ambazo kuna malaria. Kutakuwa na ongezeko ile ubadilifu, ile hali ya kubadilisha hali ya anga. Mwili kitambo ikuje ichukue ile hali ya ubaridi, kutakuwa na ile mabadiliko, homa itakuwa kwa wingi, malaria itaanza kuongezeka. Kutakuwa na hizi shida za maji chafu kama zile amoeba, zile shida za tumbo kwa sababu ya maji chafu. Kumbuka tumetoka kwa wakati ule ambao kulikuwa na maji mengi, mvua ilinyesha sana. So hizo shida za zinaletwa na maji, zile shida za tumbo zitaongezeka kwa wingi.
Kwa hivyo tunafaa kufanya vipi ili kuweza kupunguza hii hali, ama pia tuweze kwa sababu tutakuwa tunakitarajia ni kipindi cha baridi, tuweze kujitayarisha vipi kwa hicho kipindi?
Kwa ujumla saizi kwa ambapo kuna joto, watu wasitupe zile nguo zao za baridi. Muhifadhi tu, mjue kukibadilika hali ya anga utahitaji zile nguo, utahitaji yale mavazi mazito.
Tutarudia yale mavazi mazito.
So kwa huu wakati ni kuepuka tu, lakini ule wakati ukifika utahitaji zile nguo zako joto, utahitaji kulala ndani ya neti, utahitaji kuosha vyakula vyako kwa maji safi, na uhakikishe maji yako ya kunywa ni yale yamechemshwa, ni yale, usiende ukachota tu maji ya mvua pale nje na ukakuja ukakunywa. Unajua kuna watu wanapenda sana kunywa maji ya mvua. Chemsha maji yako, kunywa. Hakikisha maji yako ni ile safi. Vitu zako fanya kwa njia ile mzuri ambayo itakukinga kutoenda hospitalini.
Na sasa wakati bado, wakati huu, wakati wa hiki kipindi, labda kule hospitalini kuna kile kitengo ambacho kimewekwa kuweza kuhamasisha wananchi ambao wale wanapofika pale, hata wale bado ambao wako hospitalini ama wale ambao wanafika, kuweza kuwahudumia na kueleza jinsi ya kuweza kujikinga wakati huu.
Kuna hospitali tofauti tofauti yana zile mikakati. Kama hospitali ya Guru Nanak kuna hiyo mikakati ambayo ameweka, ambapo tunaenda kuhamasisha watu kule nje, tukienda kufanya zile medical camps, tunaenda kuhamasisha watu kuhusu hali ya joto ambayo inaendelea. Tunaambia watu, tunapatia watu zile mawaidha ya kufanya mambo ya kufuatilia wakati gani, ukiona nini unajua, ukiona nini unajua niko na shida, jua imenipatia ile tatizo.
Aha. Na wakati huo pia bado mnawashauri jinsi wanavyokula, wanavyofaa kukula kama ni kwa watoto pia kwa watu wazima.
Yeah. Naam.
Kuna hawa wazee ambao tunawaangalia wakiwa nyumbani. Tunafaa pia hali yao ya afya tunafaa kuiangalia vipi wakati huu?
Wakati huu kwa wale watu ambao tunaitanga marginalized, wale watu ambao wako na ile, na wale miaka imeenda, wale watu ambao wako na zile shida za kiafya, ni vyema kufanya ile, kwenda kwa ile hospitali kufanya ile regular checkups, eh? Kwenda kuangalia kama mwili yao inafanya vyema. Kuna zile medical checkups zenye hospitali zinapatiana. Unaenda unampeleka hospitali, anaenda anaangaliwa pressure, anaenda anaangaliwa sukari, anaenda anaangaliwa kiafya, anapimwa damu yake, anaangaliwa. Ni vyema sana kwa wale watu wenye unawaona wako kwa ile hatari ya kukumbwa na hii hali ambayo inaendelea kwa sasa. Ni vyema sana kuwapeleka mara kwa mara, hata kama ni mara moja kwa mwezi ama mara mbili kwa mwezi, kulingana na uwezo wako. Mpeleke pale hospitalini akaangaliwe, na pia wewe umuangalie, kwa sababu ukimwona unaweza sema huyu mtu anahitaji nini, anahitaji kuangaliwa na daktari.
Kuna yule mama mjamzito, kuna maisha yake na kuna maisha ya yule malaika anayemtarajia. Hapa kuna maisha ya watu wawili wakati, kwa sababu kwa kawaida mama akiwa mjamzito unahisi kiu.
Kabisa.
Kwa hivi sasa anafaa kufanya vipi ili mwanzo kabisa ulisema kuna hatari ya kuzirai. Kuna pia hatari ya kuumwa na kichwa kwa mtu yeyote kutokana na jinsi hali ilivyo kwa sasa na jinsi mwili unaendelea ukipoteza kiwango cha maji iwapo hutakunywa maji. Mama yule mjamzito anafaa kuzingatia nini?
So kwa mama wale wenye wako wajawazito ni vyema sana wao kukunywa maji kwa wingi. Kumbuka pia kuna ile shida ya kutapika wakati mama ni mjamzito. Na tena pia ile kupoteza appetite. Ile kupoteza appetite wakati mama ni mjamzito. Ni vyema mama mjamzito akuwe na chupa yake ya maji. Akuwe na chupa yake ya maji. Na kama ako na hiyo shida ya kushinda akitapika kila wakati, kuna zile dawa ambazo ukienda hospitalini unaweza patiwa, inaweza kusaidia kupunguza yale makali ya kushinda kutapika. Na ni vyema mama mjamzito aepuke kabisa, kama inawezekana hata angekaa nyumba ambayo iko na feni imsaidie kupunguza ile joto kabisa kabisa. So ni vyema mama mjamzito akuwe na maji ya kutosha, na kama ako na ile shida ya kutapika aende hospitalini akasaidike, kwa sababu wakati kama huu dehydration iko na shida sana kwa nani? Kwa yule mtoto mdogo mwenye ako kwa tumbo ya mama yake. Kumbuka maji yakipungua kwa ile utumbo wa mtoto inaleteanga mtoto shida kubwa sana.
Na hatari iko wapi kwa huyu mama mjamzito iwapo hata kunywa maji ya kutosha, iwapo labda atakuwa kwenye jua muda mwingi, hatari iko wapi kwa huyu mtoto? Ama pia hatari iko wapi labda huenda hata akajifungua hata kabla ya muda wake kufikia?
Ukweli. Wakati joto kinaongezeka, maji kwa yule mtoto kitapunguka, na maji ikipunguka kwa yule mtoto, kwa ile utumbo wa mtoto, kita affect zile figo za mtoto. Kama si hivyo, kuna ile kujifungua kwa kama wakati hujafika, kinakupatia kile unaanza kupata na ile infection, zile shida za ujauzito, zile shida za sehemu zako za siri, ambapo unaanza kuwa na mkojo chafu. Hizo shida zitaza kuchochea mtoto kufanya nini?
Nini?
Kuzaliwa mapema.
Kumaanisha visa pia ako kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa UTI.
UTIs, yeah.
Kwa sasa visa vya watu kuumwa na kichwa mara kwa mara, si mchana si usiku, ni vingi.
Aha.
Hatari iko wapi ya kunywa hizi dawa za kupunguza makali kila wakati?
Ni kweli hilo ni jambo Ambayo watu wanapenda wamekuwa wanafanya kila wakati. Mtu akisikia kichwa kinamuuma kidogo anaenda ananunua painkiller pale kwa duka anameza. Kumbuka hizi dawa ziko, mwili wako ndio unautoa. Ile maini inasaidia kuvunja vunja ile dawa ndio itoke kwa mwili wako. Kila wakati ukiendelea kumeza hizi dawa painkillers kwa muda mrefu zitaleta shida kwa maini yako. Apart from that, unaweza kuwa unameza painkiller kwa sababu unataka kupunguza maumivu ya kichwa, lakini haujajaribu kuangalia ni nini, ni jambo gani ambalo kinaleta ile maumivu ya kichwa. Maybe kuna wakati unaweza kuwa unaletwa na ile maumivu ya kichwa kwa sababu uko na dehydration. Kuna wakati unaweza kuwa na ile maumivu ya kichwa kwa sababu pressure yako, shinikizo la damu limepanda. Kuna wakati unaweza, kuna mambo mengi. So kenye naweza elezea watu pale nje ni kwamba usikue kila wakati unahisi kichwa kinakuuma unajaribu tu kupunguza nini makali. Ukisikia kichwa kimezidi, hata wale watu wenye wanafanya zile kuuza zile painkiller wanaelezea, ukisikia hii shinikizo zimezidi, imezidi, imezidi, enda upate ushauri wa daktari. Yeah.
Wacha tu kula, kunywa.
Usimeze painkiller ni kama unakula ugali.
Isiwe ni kama ni mazoea, kwa sababu itaathiri hata kinga yako ya mwili.
Ya mwili kabisa.
Tule mboga kwa wingi.
Kula mboga kwa wingi, kaa mahali ambapo kuna ubaridi vizuri, ni vyema.
Na tunywe maji.
Na ukunywe maji kwa wingi
Haya, mtazamaji, umeweza kumsikia daktari, ameweza kutushauri tunywe maji kwa wingi kila wakati, mchana hadi usiku. Watoto tusiwavalishe mavazi mazito, pia sisi watu wazima tusivalie mavazi mazito, tuvalie mavazi ambayo yatatusaidia kutotokwa na maji ama kutotokwa na jasho, kwa sababu kadri tunavyotokwa na jasho kwa wingi ndivyo tunapoteza kiwango cha maji mwilini.
kabisa.
Asante sana daktari kwa ushauri wako. Na mtazamaji, natumai bila shaka umeweza kufahamu mengi kuhusiana na jinsi ya kuweza kukabiliana na hali ya hewa ilivyo kwa sasa, kwa sababu kuna joto jingi, nyuzi ni zaidi ya 30 kulingana na utabiri wa hali ya hewa nchini. Ni taarifa iliyotolewa hapo jana, zaidi ya kaunti 29 zimeweza kuathirika, lakini baada ya hiki kipindi kutakuwa na mvua ya vuli.